Usisubirie kudandia muda wa mchungaji anaotangaza kanisani. Tenga muda wa kwako. Tukifika kule mbele nitakwambia. Haleluya.
Amen.
Yaani hayo tunayoyazungumza, hakikisha kwenye kila moja unalozungumza una la kwako binafsi unafanya. Una muda wako wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Haleluya. Una muda wako wa kushukuru na kumshukuru Mungu. Inaweza kawa ni kawaida yako labda ya mara moja kwa siku, mara mbili kwa wiki, mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka. Unatenga vile vipindi. Kunakuwa na matukio maalum kwa unasema kila tarehe 31 mwezi wa 12 ni siku yangu ya shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo hiyo siku nitakuwa nimefunga, lengo tu nimshukuru Mungu. Ama kanisa nimefunga au halijafunga mimi hayanihusu. Mimi ni siku yangu ya kumshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Kila tarehe 1 mwezi wa kwanza ni siku yangu ya kumwabudu Mungu. Unaweza ukafanya hivyo. Haleluya. Aha. Kwa hiyo nimesema maombi ya kuomba vitu. Hayo ndiyo maombi ambayo Wakristo wengi sasa hivi wameprioritize. Maombi ya kuomba vitu na pia maombi ambayo yanaitwa vita vya kiroho. Haleluya. Kufanya vita vya kiroho.
Amen.
Haya ndiyo maombi ambayo watu wame prioritize, wameyaweka kuwa ya kwanza, wameyapa kipaumbele. Kuomba vitu na kufanya vita vya kiroho wanafanya kwa kweli. Nilikuwa nasikiza mtu mmoja, ngoja nisiongee mengi. Anasema, anamuuliza hivi, mchungaji, wewe umeshawahi kushika panga au nondo kabisa au fimbo ukampiga shetani kabisa? Yaani unachukua panga. Panga kabisa, namuuliza panga kabisa, panga la mwili, panga kabisa, panga, yani hii panga nalojua tunakatia miti, tunakatia kuni. Panga hii unachinjia nyama hii, panga hii, panga. Halafu hilo panga unafanyaje? Anasema unamfyeka shetani. Unamfyeka na hilo panga, unamfyeka. Halafu kesho unakuta anadunda. Unachukua mpaka nondo, unamponda na nondo, unaponda. Lakini kesho yupo tu. Unachukua fimbo, nimetandika sana, nimechukua fimbo, nimemchapa sana shetani, namtandika fimbo. Chapa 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 chapa. Unasikia wanakuwa wanakuambia, chapa haya, haya, mpige sasa, mpige shetani, mchape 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 mchape. Tunachapa chapa chapa na fimbo, na fimbo. Unachapa fimbo mpaka inakatika, fimbo mpaka inavunjika yote. Kesho ukiamka, pia mchawi anadunda. Hello?
Amen.
Haya maombi wanafanya sana. Kuchapa wachawi kwa fimbo za mwili. Sasa kumbuka, narudia tena, wamesahau vitu vya msingi. Shukrani. Halo?
Amen.
Sasa msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kuomba na huku mkishukuru. Haleluya.
Amen.
Dumuni sana katika sala huku mkiomba na shukrani. Haleluya.
Amen.
Wamesahau mambo ya msingi. Hata Yesu alipotuambia tuombe, alisema tuanze hivi. Sikiliza, tuanze hivi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Halo?
Amen.
Kwa mambo, kumbe jambo la msingi hapo ni kutambua Baba yetu yuko mbinguni, ni kutukuza jina lake. Haleluya.
Amen.
Msingi wa kwanza. Hivyo ndio nilisema hapo, sio hakuwa mahali pake. Lakini ngoja tu tuendelee. Kwenye shukrani na kwenye vita vya kiroho, hayo maeneo mawili ni lazima, nisikilize kwa makini. Lazima kwenye shukrani uwe umejishawishi kwamba kuna kitu kikubwa Mungu kakutendea. Haleluya.
Amen.
Uwe umejishawishi hivyo. Aisee, utashukuru, utaomba, utashukuru kwa kumaanisha kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Kwenye vita vya kiroho lazima uwe na hasira. Halo?
Amen.
Lazima uwe na hasira. Kama huna hasira, basi wewe you are a joker, unafanya utani. Kwenye kufanya vita vya kiroho lazima uwe na hasira. Lazima uwe na nini? Hasira. Hakuna mtu anainuka tu kupigana kama hajakasirishwa. Halo?
Amen.
Unainuka tu unaanza kupigana kabla hujakasirishwa. Lazima kwanza uwe umekasirishwa ndio unainuka kupigana. Haleluya. Sasa shetani amekuonea muda mrefu, unainuka kusema hapana, sitaki kuonewa. Haleluya. Maana Biblia inasemaje? Mkaribieni, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, si ndio?
Amen.
So we resist the devil. Tunampinga shetani. Tunampingaje? Kwa matendo na kwa maneno. Kwa matendo yetu tunavyokuwa tuna mtii Mungu kwa kujitunza katika utakatifu. Haleluya.
Amen.
Na kwa maneno yetu tunapokuwa tunamfukuza, toka hapa, hapa sio mahali pako, hapa sio nyumbani kwako, toka hapa. Sasa kuna watu wananiuliza, mchungaji, kama huyo mtu alikuwa ananiambia alikuwa anampiga shetani kwa fimbo na kwa mapanga na marungu. Nimempiga shetani, nampiga, nampiga. Sasa nilifikiri nimeshampiga sasa nimemaliza sasa. Hapana. Halo?
Amen.
Shetani anaendelea kufanya kazi yake, maana yeye kazi yake ni kukuharibu wewe. Halo?
Amen.
Ni kujaribu kukuharibu wewe. Naomba nitumie hilo neno vizuri. Kazi yake ni kujaribu kukuharibu wewe. Na wewe kazi yako ni kumharibu yeye na kuharibu kazi zake. Nimewachanganya. Kazi yake ni kujaribu. Kumbuka, ninaposema ni kujaribu maana yake hana uwezo wa kukuharibu.
Amen.
Ukiona ameweza kuharibu basi wewe umejitia mikononi mwake. Ale?
Amen.
Lakini wewe kazi yako ni kumharibu, na ukiona na wewe umeshindwa kumharibu basi ujue na wewe umepunguka. Halo?
Amen.
Umepunguka. Kwa lazima wewe uweze kumharibu. Sasa utakapoendelea kumfunga na kumvunja, itafika kiwango ambacho Mungu mwenyewe atamchukua kutoka kwenye maisha yako kabisa. Amueleze sasa shetani, kwa huyu imetosha. Haleluya.
Amen.
Kwa huyu binti yangu imetosha. Kaa kule. Halo?
Amen.
Au unasema mwalimu sijakuelewa. Ayubu baada ya kujaribiwa sana. Halo?
Amen.
Mungu akamwambia sasa shetani imetosha. Halo?
Amen.
Biblia inasema Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu maradufu. Kila kitu alichokuwa nacho mara mbili. Watoto mara mbili. Ng'ombe na punda mara mbili. Halo?
Amen.
Sasa kuna mtu ananiuliza, na mke je alipata mara mbili? Hapana. Hapana, hapana, hapana. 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 Na mke je alipata mara mbili? Halo?
Amen.
Hapana, hapana, hapana. Watoto mara mbili. Maana Biblia inasema ina rekodi alikuwa na mke mmoja. Hajarekodi alikuwa ni wake wawili au watatu. Ingesema mke wake mkubwa akaja akasema, au mke wake mdogo akaja akasema, lakini ilisema mke wake akasema, maana alikuwa na mke mmoja. Sasa alipataje hawa watoto mara mbili tena? Msiniulize maswali. Haleluya.
Amen.
Maana hajasema kama alipewa wake mara mbili. Kama alipewa bahati yake. Usitake wewe kwenda kuiga. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi alikuwa na wake 7, Sulemani alikuwa 700 na masuria 300, Ibrahimu wawili, tena baadaye akaoa mwingine Ketura, sio na nini. Yakobo alikuwa na mtu na mdogo wake wawili. Mungu aliwaridhia. Halo?
Amen.
Hao Mungu aliwaridhia kwa nyakati zao na kwa wakati wao. Sisi hatutaki kuiga. Haleluya.
Amen.
Vinginevyo kuna vitu tunashindwa kuvifanya kwa ajili ya Mungu kama tutajikuta tumeingia kwenye mkumbo huo, maana Biblia imetukataza. Kwa mfano kama maaskofu, hutakiwi kuoa wake wawili. Askofu kwa mume wa mke mmoja. Haleluya.
Amen.
Vinginevyo kisha kuwa mume wa wake wawili utabaki ni mshirika tu, lakini huwezi kuwa mzee wa kanisa.